E bwana, nakwambia kwamba mziki mzuri huwa unaishi, vile vile mziki mzuri huwa unapendwa, au sio? So Nyambwila kama kawaida na cheki maida mzee wa kazi Raji D Raji Dope is the big presenter from 255. So in exclusive interview na LONY MUSIC, nishapiga naye story nyingi nyingi hapo awali, alipata kufunguka masuala mengi kuhusiana na muziki wake, vile vile kuhusiana na maisha yake personal. So nimerudi tena kupiga naye story kwa mara nyingine tena. Naizungumzia leo, naizungumzia zaidi ngoma yake ambayo inaitwa Nakukubali. Ni moja ya ngoma ambayo inafanya poa sana mtaani, vile vile inafanya poa sana katika mitandao. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Kama kaa kinyamwezi sana. So moja kwa moja tuanze na ngoma yako Nakukubali. Amehusika producer gani ambaye amehusika kutengeneza hii ngoma na studio zipi?
Nimerudi pale pale tu kwa Lexivani kwa sababu Lexivani ndo amekuwa producer wangu ambaye tuna chemistry kwanza, lakini pia ukiacha tu ubora wake wa kazi zake, pia tupo karibu sana, tunaishi pamoja, yaani vitu vingi tunafanya tukiwa pamoja. Kwa hata mimi nikipata idea kwa haraka haraka, mtu wa kwanza anamwaza yeye kwanza, na hata yeye akipata beat kali mara nyingi huwa ananiwaza mimi.
Sasa kwa nini umerudi tena kwa Lexivani? Kwa nini tena unafanya yani kazi zako nyingi unafanya na Lexivani, na kwa nini asiwe producer mwingine? Kwa sababu kuna maproducer wengi ambao wanafanya vizuri sasa hivi, tunamzungumzia Afrolizi, P-Virus. Kwa nini Lexivani?
Kurudi kwa Lexivani kwa sababu kwanza kama nilivyokuambia ukaribu, lakini pia matokeo ya nyimbo ambazo nimeshazifanya kwake. Lakini kwa maproducer wengine pia kazi nawajua wengi, kazi tutafanya kwa maproducer wengine, tutegemee tu kuanzia ngoma ijayo ijayo na ijayo kutakuwa kuna ushiriki wa maproducer wengi tofauti tofauti, kina P-Virus, kina Easy, kina Texas, wengi tu, yani wakali. Mimi nawajua na naheshimu sana uwezo wao na nitawafuata wenyewe kwa muda ambao mimi nahisi sahihi.
Tunaona ulivyoiachia video imepokelewa vizuri sana au vipi? So of course tumeona pia role model wako ambao ni Meda ana support sana kazi zako. Aliweza kuposti katika ukurasa wake wa IG, I mean Instagram, aliandika mumsupport dogo kama mnavyonisupport mimi. So of course hii hapa ipo vipi kati ya wewe na Meda mpaka anaweza kukuposti?
Ujue Meda amekuwa akinisupport since naanza na hii safari alianzisha yeye. Kwa hiyo Meda akinisupport mimi kwa namna yoyote, sidhani kama hata watu wanahitaji kushangaa sana kwa sababu ameanza kunisupport kutoka chini. Kwa hiyo kawaida tu nashukuru support yake na nahisi kama ni wajibu wake kabisa kwa sababu hii safari yeye ndo alianzisha. Amechangia asilimia nyingi sana mimi kuimba, nadhani nishaelezea mwanzo.
Okay, tegemee collab yoyote kati ya wewe na Meda?
Collab mimi na Meda tushafanya, lakini tunatarajia tu kufanya nyingine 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 za kutoka tu, ila collab mimi na Meda ni issue ambayo ishaisha. Na mpaka hapa nilipo na nyimbo ambayo nishaimba na Meda muda mrefu. Sema tu bado hatujapanga mipango. Nadhani ratiba zikikaa vizuri, yupo na management yake, nipo na management pia, lakini ananisupport kama brother, lakini yeye mwenyewe atamani tu aimbe na mimi aninyanyue, anatamani aone mimi nimuoneshe sehemu kufika sehemu fulani, ili hata nikiimba na yeye na mimi nikiwa nimefika sehemu fulani, basi nyimbo inakuwa na impact, inakuwa inanisaidia mimi, hata kwa upande wake pia itakuwa inampa sifa nzuri kwamba anaimba na kipaji ambacho kinaweza hata chenyewe kujiendeleza.
Okay, kitu kizuri. So nilipita kwenye ukurasa wako wa Instagram, niona kuna picha moja umeposti huko na Belle9 studio za Red Leaf nafikiri. So atutegemee pia kuna collab kati ya wewe na Belle9 au vipi?
Je, Belle9 ni msanii mkubwa, kwa hiyo Belle9 anapokuja studio, kwa mfano Iringa hapa, akija studio kila msanii anakuwa anatamani kufanya naye collab kwa sababu anaamini labda hiyo ndio inaweza ikawa njia yake. Kwa hiyo collab tegemeeni, kwa sababu Belle9, yani kufanya collab na Belle9 bwana, kuja pale Red Leaf ilikuwa ni jambo ambalo kila mtu analitamani, japokuwa tukumwambia, kwa sababu unajua msanii hawezi akaja siku moja hiyo hiyo mkaanza kumwambia masuala ya collab, kwanza unakuja muheshimu, unakuja muheshimu. Kwa lazima utengeneze ukaribu, mtengeneze chemistry, mjuane na nini. Although sasa hivi tunajuana na yeye mwenyewe alishanikubali mimi kwa sababu alikuwa anafanya ngoma yake pale. Kwa hiyo alinikubali, akanipenda. Kwa hiyo collab tutegemee tu kwa sababu tunawasiliana.
Okay. Ngoma yako Nakukubali inaelezea nini ngoma?
Ni ngoma ambayo inaelezea mapenzi tu kwa namna, kwa lengo fulani ambayo wewe unakuwa unampenda mtu ambaye yupo kwenye mahusiano yake. Lakini kwenye yale mahusiano ambayo unayaona, unaona kabisa yule mwanamke enjoy. Yaani huyo mwanaume aliyokuwa naye amtendei yake, labda yeye bado ana mambo mengi. Yaani ana mambo mengi. Kwa hiyo wewe sasa unahisi kabisa unampenda yule kweli, kwa hiyo unaenda pale unamapproach mtu ambaye yupo kwenye mahusiano yake kabisa. Ndio unaenda unafanya wewe una play part yako, ndio maana unamwambia akupende bure, hata akiwa plan B wewe utamuingia tu. Haijalishi upo na mchizi na nini na nini, wewe nifanye plan B mimi nitakuingia tu.
Okay, kwa asilimia ngapi ngoma imereflect maisha yako? Sababu tunaona kwamba kuna baadhi ambazo wanasema kwamba ni mashine tatu nauza mtumba. So kwa asilimia ngapi imereflect maisha yako?
Asilimia 90, kwa sababu kweli asilimia 90 kuanzia story ya wimbo mpaka maudhui na kila kitu ni yani inaendana kabisa na maisha yangu. Lakini tu kuna ubunifu tu fulani umetumika hapa kwa ajili ya kuleta burudani sasa kwa watu, maana watu hawawezi tu kutaka ni ujumbe wako tu, lazima pia waenjoy. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu tu nimeweka kwa ajili ya kunogesha, lakini kwa asilimia 90 nachukua kabisa maisha yangu.
Sawa. Tuzungumzie video. Umerelease video Inafanya poa sana mitandaoni, umeona. Vile vile video ni quality. Yes, story inaendana na nyimbo, nyimbo na story zina relate, zote ni sawa. So of course video imefanywa na director nani?
Video imefanya na Jeff Genius ya Jeff Genius ni brother ambaye ametoka Dar, aliniconnect Angetana, namshukuru sana.
Na imegharimu kama kiasi gani?
Singependa sana kusema, lakini ni video fulani tu ambayo kali tu support. Unajua mambo ya gharama gharama bana. Nadhani sio muda wake sana kuanza kusema umetumia shilingi ngapi kwamba unataka watu wakurudishie au iweje.
Au kwenye M huko, au sio? Okay, poa, tuachane na hilo swala. Kwenye video scene gani ambayo ilikupa changamoto sana katika kushoot?
Scene iliyonipa changamoto ni scene ya verse ya pili ambayo yule jamaa anakuja pale anamchukua demu wake, amenikuta mimi naongea naye. Jamaa mwenyewe mbabe kweli kweli. Kwa hiyo kwenye ile scene nakumbuka yule jamaa ukiacha tu kumjua pia na utani naye. Kwa hiyo kuna scene pale alinipiga kibao cha ukweli, ni mind serious, wakanitoa mchezoni kabisa. Nikaanza kuona hadi kama sasa mbona shoot mimi video yangu afu tena naanza kupigwa vibao.
Unapigwa tena.
Lakini alikuwa anatengeneza uhalisia, kwa hivyo na watu ukiangalia video yenyewe pale sehemu hiyo hapo. Yaani mwenyewe hapo nilikuwa nishapigwa kibao hapo. Kwa hiyo nikaa mwenyewe kwanza na ghadhabu kwanza za ukweli ukiacha kuigiza. Kwa hiyo ni scene ambayo ilinipa changamoto.
Lakini yote katika kutengeneza kitu kizuri. So of course scene ambayo uliipenda sana ilikuwa ni scene ipi?
Scene naipenda mimi niko pale uwanja wa nyumbani kabisa mashine tatu pale. Pale scene naipenda kwa sababu nipo na wanangu, population kubwa, wote wananijua. Afu wananikubali, wanaamini mimi ndo msanii wao kabisa pale. Kwa hiyo hata ninaposhoot wanaona kabisa hili zao letu ndio tunashoot kitu. Hata video alikuwa anaisubiri kwa hamu sana, wameisupport sana, wameipenda sana. Kwa hiyo nawashukuru. Kwa hiyo ndio scene ambayo mimi na enjoy sana.
So haikukupa ugumu wote kwa sababu pale kuna population kubwa sana ya watu, so ile kupita pita bila kukatisha haikukupa ugumu wote katika kushoot hiyo scene?
Ugumu haukuwa kwangu, ugumu labda ulikuwa kwa director tu kuwapanga vitu na engo alizokuwa anazitaka yeye, kwa sababu watu sometimes wanakuwa wanashangaa shangaa pale. Kwa hiyo kuwapanga ilibidi waonekane kama wawe na mambo yao, wasionekane kama ni jambo tunaliigiza, iwe tu ni maisha ya kawaida. Kwa hiyo ugumu haukuwa kwangu, mimi nilikuwa naimba. Tuseme ugumu ulikuwa kwa director kwenye engo zake yeye.
Okay. Kitu kizuri. Tulipiga story nyingi sana hapo awali, ulipata kufunguka mengi. So leo nataka tuone kile ambacho kipo, je, ni kweli? So nataka leo utuoneshe ujuzi, watoto sasa hivi wanakutazama Rizikia Media TV, sawa? Yes, of course, nataka tuimbe tuone ile ladha, ile flavor ile, kwamba wewe ni LONY MUSIC. Mic yako hii.
Hapo. Nawaza kama najikosea, nawaza kurudi na kuendelea ya moto mapenzi ndo nakolea, kikuona tu ndo nazidi chochea mama. Kidogo tu ujue, inabidi sasa wakaangalie, wakasubscribe pale wakaone wenyewe.
Okay, haina noma. Ngoma ni nzuri, afu ngoma pia ni kubwa, so imeachiwa tu jana, imewekwa YouTube, ina masaa kama 22 kama sikosei, lakini sasa hivi ina viewers wengi kiasi kwamba watu wameelewa mziki mzuri, vile vile wameelewa video. So watapata vipi YouTube kwa ajili ya kuweza kusubscribe na kuipata kazi yako?
Ukiingia tu pale YouTube ukiandika LONY MUSIC watakuletea kazi nyingi nyingi tofauti tofauti ikiwemo na hiyo, ila kwa urahisi zaidi andika LONY MUSIC na kukubali official video itakuletea hivyo.
Neno la mwisho ambao ungependa kuwaambia mashabiki wanaokutazama sasa hivi Rizikia Media?
Kwanza kabisa nashukuru sana kwa mapokezi makubwa walioonyesha awali tangu nimetoa audio, lakini mapokezi mazito tena yameonyesha nilivyotoa video. Watu wengi wananisupport na washukuru sana watu ambao wananisupport, naona mchango wao media zote, lakini pia bila kusahau nyinyi hapa mnanisupport sana. Hii mara ya pili tunakutana, nawashukuru sana. Lakini pia mashabiki, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii ukitaka kunifollow kama Instagram pale unaweza kaandika LONY MUSIC, Twitter LONY MUSIC, lakini Facebook Lony Flex. Napatikana hivyo. Wewe njoo pale ni DM, nitakujibu, utanishauri chochote ambacho unahisi unafaa kuniambia.
Okay. Bwana, mimi sina la ziada sasa hivi au vipi? So kikubwa kwamba ukitaka kuiangalia hii video utamgusa YouTube pale, utaipata kazi yake. Vile vile utapata kazi zake nyingi utaziona pale, au sio? So mimi naitwa Raji D Nyambwida, kama kawaida na check mida, mzee wa kazi, the big presenter from 255. Sina la ziada, chao man.